Shosti Tusemezane.
Muda mwingine tunajiuliza, where do we get inspiration, right? Sometimes we get inspiration for our own artwork. Yani muda mwingine tunapataga inspiration kupitia kazi zetu. So hapa nina kazi yangu niliyoifanya kupitia my own inspiration. So napendaga kuchora macho kwa sababu deep down naaminigi macho ni identity. Kwa nini naamini macho ni identity? Kwa sababu mtu akifanyaga tukio wanamzibaga macho, right? Au picha ikitolewa alafu hataki kuonyesha identity ya yule mtu anazibaga macho. That is my belief in eyes. So then here it is. Sawa, eh? It was just boring sketch, kind of boring, hata sijui ilikuwa ina maana gani. Siku hiyo nikakaa, then I develop on the larger piece. Nikaitoa kutoka ndogo mpaka ikawa kubwa. Sijui inamaanisha nini, sijui ina maana gani, sijui. I don't know what was my mind thinking that time. Lakini ilivyokuja huku nikataka kuiboresha kutoka jicho lililofumba kuwa jicho ambalo halina kiini with the drops and everything. Sijui hata nitaiitaje kusema kweli, lakini it's a quick sketch ambayo nimefanya na hii penseli. I love this pencil jamani. This pencil ni nzuri, hii penseli ya risasi, tunaita risasi, si ndio? Nimeipenda na nimeipenda, it helped me in a quick sketch kusema kweli. And it's very very, ni 0.5. Sawa. Kwa muda mwingine inspiration ya kazi zinatokaga kwenye kazi zetu wenyewe. Zinatoka, unaweza ukachora kitu kidogo then ukaja ukadevelop. Sometimes mimi ndo ninavyo develop mawazo yangu. Inaweza ikawa ni kazi kadogo then inakuja inakuwa kubwa, then hivi labda inavyozidi kuendelea itakuwa kubwa zaidi, itakuwa kubwa zaidi na zaidi na zaidi. Wewe inspiration unatoa wapi? Je, unapataga inspiration kutoka kwenye kazi zako? Inakuwaje? Hem, niambie jamani. Eh? Haya, njoo basi tujifunze, tujaribu kisha turudie tena. Ciao.